Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Leo nimekuja kwa niaba ya mambo makuu mawili tu ama jambo kuu moja tu ambalo limekuwa likisemwa sana na baadhi ya waropoka hovyo. Limekuwa likisemwa sana na watu ambao hawana hekima na hawana heshima kwa viongozi wao. Jambo lenyewe ni jambo gani? Ni jambo linalohusiana na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Mimi niseme tu kwamba kuna watu kwenye taifa hili hawana kazi ya kufanya. Kazi yao ni kuropoka ropoka tu maneno yasiyokuwa na maana. Na hizo pesa wanazopoteza kwenye bando kwenda kutoa mawazo ama kuzungumza vitu ambavyo havina maana, mimi nina imani ipo siku zitakuja kuwaathiri kwa kuumiza familia zao. So mimi niseme tu kitu kimoja kwamba tuache akili za kitoto, tuache akili za kijinga, tuache akili zisizokuwa na maana za kuwawazia mabaya viongozi wetu. Mimi nina imani serikali ni pana. Serikali ina mfumo wake wa ufanyaji kazi. Si kila kazi lazima iwekwe tu public. Si kila kazi lazima iwekwe public. Rais kaenda sehemu fulani iwekwe public. Sio jambo la kwanza wala sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza Dr. Samia alikuwa kwenye likizo, mlianza kuuliza Rais Samia yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Akajitokeza siku hiyo kwenye shughuli zake. Sisi hatuendeshi kwa mihemko ya nyinyi mnataka eti kutaka sisi wa Tanzania, nizungumze kwa Tanzania, hatuendeshi kwa mihemko ya watu wachache wasiokuwa na kazi ya kufanya. Mimi niwaambie tu viongozi wangu. Kwanza nimwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usihangaike na watu kama hawa. Wala serikali isihangaike na watu kama hawa kwenye mitandao. Usihangaike na watu ambao hawana kazi za kufanya. Isihangaike na watu ambao wamevimbiwa na mawali, wasihangaike na watu ambao wamevimbiwa na hawana kazi ya kufanya, wanachojisikia kuropoka wanaropoka. Hivi kiongozi mkubwa kabisa wa chama cha upinzani na yeye anaenda kuhoji vitu ambavyo kwani hajui alipo? Hajui alipo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ifikie wakati kwamba viongozi wetu tunawaomba sana, au watu wapuuzieni, wafanyeni kwa watu ambao hawana akili. Kwa sababu mimi nina imani akili hawana, hawawezi kujadili kitu ambacho si cha kweli. Yaani mtu kukaa tu kimya, kutoonekana tu kwenye media, kutoonekana kwenye vyombo vya habari kwa kuwa ni kiongozi, basi inakuwa ni shida. Mnaanza kuhoji kiongozi fulani yuko wapi, kiongozi fulani yuko wapi? Hapana. Taifa letu haliendi hivyo. Mimi niseme tu wa Tanzania, makamu wa rais ni mzima, yuko salama. Kama alivyozungumza waziri mkuu, yuko kwenye majukumu yake ya kazi. Hampaswi kuhoji yuko wapi. Yuko kwenye majukumu yake ya kazi. Haya, kama yuko likizo je? Nyinyi mnachokitaka ni kitu gani? Tuacheni maneno ya hovyo, tuacheni maneno yasiyokuwa na maana. Unajua hii yote ni kukosa kazi ya kufanya. Hii yote hii inatokana na kukosa kazi ya kufanya. Na mimi niseme viongozi, msitumie energy zenu kwa ajili ya kujibu vitu vya watu ambao hawana kazi za kufanya. Kwa sababu mimi nina imani hawa watu hawana kazi ya kufanya, ndio maana wanakuwa na wakati na muda wa kuanza kuhoji vitu ambavyo visivyokuwa na maana. Tuendelee tukahoji vitu vya msingi, taifa letu linaenda vipi mbele? Ushanifahamu? Mtu kapumzika na anafanya kazi. Anafanya kazi. Kuna muda mwili unahitaji mapumziko, na yeye ni binadamu anahitaji kupumzika. Ushanifahamu? Kwa mimi niseme tu kwamba kwa kile wanachokioji kuhusu makamu wa rais yuko wapi, mimi niamini na wajibu kwamba makamu wa rais yupo na muunga mkono waziri mkuu kwamba yupo, yuko bize na majukumu mengine. Wanaohoji ni kikundi tu cha kina Kigogo, kikundi cha watu wachache tu ndio kinajaribu kuhoji makamu wa rais yuko wapi. Kwa hiyo mimi nisema kwamba watu kama hawa tusiwape akili, kwa sababu tukiwapa akili tukiwajibu tutazidi kuwatengenezea attention wananchi, kuamini kumbe kilichopo ni hichi. Tupuuzie. Mimi nina imani mwisho wa siku makamu wa rais ataonekana, watakuwa hawana hoja tena. Ila tukisema tuwajibu hawa watu, viongozi wangu, tukisema tuwajibu tutawapa nguvu. Tusiwajibu. Tukiwajibu tunawapa nguvu. Kuna mambo ya msingi ya kuwajibu, mambo mengine tuwapuuzie, tusiwape nafasi. Tukiwapa nafasi inaonekana jamii itaonekana kwamba kumbe hawa watu wanasikilizwa zaidi. Kwa hiyo wataanza sasa kila wanachokiposti watu waanze kukiamini. Kwa hiyo hapa tusiwape nafasi watu kama hawa. Mimi niwaambie tu kama wamekosa kazi za kufanya waje mimi niwape kazi ya kufanya. Kama waje wanifagilie hapo ofisini kwangu. Waje niwape kazi ya kufagia tu hapo. Kwa sababu sawa na kazi ya kufanya. Bando lao wakishapata bando la buku linaleta shida mtandaoni. Huku ni kuvimbiwa. Na mimi nilizungumzia jana kwamba mtu yeyote anajaribu kumponda vibaya kiongozi wa nchi hii, huyo mtu kashiba, hana kazi ya kufanya. Hana kazi ya kufanya, ndio maana hana cha kuongea. Eti mtu anakuja kumjadili kabisa Rais Samia, anakuja kumzungumzia vibaya Rais Samia. Mtu anakuja kumjadili, anakuja kumzungumzia vibaya labda Waziri mkuu. Mtu anakuja kumjadili kumzungumzia vibaya makamu wa rais. Mtu anakuja kumzungumzia vibaya Dr. Mwinyi. Mtu anakuja kumzungumzia vibaya Makonda. Mtu anakuja kumzungumzia Mary Chatanda vibaya. Mtu anakuja kumzungumzia Jokate, anakuja kumzungumzia Mzee Kinana kitu kibaya. Hao ni watu ambao wanapaswa kupimwa akili. Mimi niseme si wanasema afya ya akili ni jambo la msingi sana. Mimi nasema kwamba wana hawa waliokuwa kwenye mitandao asilimia kubwa wana tatizo la utindio wa ubongo. Nazungumza kwa nini wana matatizo ya utindio wa mgongo. Hawa wanaopiga piga kelele mitandaoni hawa. Baadhi yao wana utindio wa mgongo, na maana hawajielewi. Kwa sababu wangekuwa wanaona leo hii wasingeweza kupiga kelele na wasingeweza kuzungumza na wazungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna wakati tunapaswa tuheshimiane na tuliheshimu taifa na tuheshimu viongozi wetu, wala tusiwajaji kwa mambo mabaya, tusiwajaji kwa kuombea mabaya. Hii tunaoji makamu wa rais yuko wapi? Wewe kama nani?